Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Jitu zito. Takufunga na kanga, nikubebe na kanga. Kama nakupeleka kliniki vile. Mshenzi. Unadhani nitakubembeleza kama Doti? Nitakubembeleza kama Doti? Shenzi.
Kwa majina anaitwa Lucy. Naweza nikaeleza kwamba nilikuwa mpenzi wa Helson na mwanao alikuwa ananipenda sana. Hapa katikati vikatokea vya kutokea, tukawa hatupo sawa. Ila nilivyoachana naye nikajikuta mimi nina mimba. Nikawasiliana na mwanao vizuri tu kuwasilisha nilichokuwa nacho. Jibu alilonipa ni kwamba haihitaji mimba. Ndio maana nimekuja humu ndani.
Hivi umekosa mbinu zingine kuniambia mpaka nichome kiberiti, nikiunguza au nyumba yangu mimi? Nikakae wapi? Nikakae kwa nani?
Ah, sikiliza kijana, usiwe na wasiwasi. Hiyo katatokea tu kamlipuko kadogo, ila kuwa makini, ukiwasha tu inatakiwa utoke kwenye hilo eneo, sawa?
Ah, okay, sawa. Sawa sawa.
Karibu.
Yaani wewe ni mpumbavu kweli yani. Eh? Hivi Charity, kwa ukaamua kuja kujifanya unanipetipeti mimi kimapenzi, kumbe unakuja unanichunguza mimi. Eh? Yaani mimi ulivyoniita hapa nimekuheshimu tu. Nimeheshimu wale watu waliokuwepo hapa. Ila huwezi jua tu. Nimekuchukia vibaya mno yani. Kama ulikuwa unataka mapenzi, si ufurahie mapenzi ambayo nilikuwa nakupa. Unakuja unanichunguza chunguza mimi, unaleta mambo ya kijinga. Kwa chini yangu mimi. Kwa hiyo usione ajabu naweza kukukatakata makofi sasa hivi hapa.
Mimi naomba utoke ofisini kwangu. Naomba utoke ofisini kwangu kwa sababu mimi naona unachoongea ni pumba tu. Afu utazidi kunivuruga hapa na kazi za watu za kufanya.
Wewe unaleta ofisi, ofisi ni hii ofisi. Mimi sasa ngoja leo mimi nakuonyesha wewe. Ninakaa hapa afu nione hao wateja wako sijui nani wako au uone na kukata makofi mbele ya wateja wako nikuaibishe na wewe. Eh.
Nadhani sasa unakuelekea siku unijue vizuri.